Suraya kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuposti hii ni picha ambayo inamuonesha katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Wanamuita Sanchi Sanchi World Sanchoka Suraya, huku anasikiliza ngoma ya mzee wa Bwax na Divoice Ganda. Alafu akaja akaandika kwamba ogopeni matapeli nyie, maliasili ina mwenyewe hii.
Kaning'ang'ania.
Ogopeni matapeli, ogopa matapeli, maliasili ina mwenyewe hii.
Nimemwona asubuhi jioni.
Kwa hivyo usije ukajidanganya kwamba maliasili hii haina mtu. Huyu anasema nachoka mimi jamani. Huyu anasema my sister, kuvaa kama mitume tuliishia wapi? Suraya akamjibu kwa kumwambia kwani mwezi lini unaanza? Huyu anasema ukianza nitakwambia. Dada, shindano la watu wenye mizigo mikubwa Tanzania hatumo. Kwamba shindano la watu wenye mizigo mikubwa eti Tanzania hatumo top 10. Naomba uende ukawaoneshe. Na Suraya akamwambia kwamba au majaji ni vipofu? By the way, walioshika namba 1 ni South Africa. Huyu anasema ndio, hata mimi nimeshangaa eti kwa nini hatumo? Kwa sababu kwamba yani ni jana tu nimetoka kukabidhiwa jumba la urithi Mankasi, unisamehe tu mamie. Na Suraya akamwambia kwamba uza basi, bado unatafuta dalali tu, sijapenda bwana. Huyu anasema mimi bora kwenye hiyo maliasili yako niwe jangili tu. Suraya akasema mpaka mlogo wenyewe jamani. Anasema nachoka mimi kinyozi wa Clement Mwandambo. Suraya akamwambia mnyoe babangu vizuri. Huyu anasema ukweli mchungu. Huyu anasema su mambo. Suraya akamwambia poa. Huyu anasema wewe ni mzuri sana, kumilikiwa na mtu mmoja ni kosa la uhaini na uhujumu uchumi kwa pamoja. Suraya akaweka emoji ya kulia na kunyosha mikono juu. Kivutio. Suraya akaweka emoji ya love. Clement Mwandambo sichoki kabisa, usiku sijui. Suraya akacheka. Huyu anasema my fine body, my fine body baby. Suraya akaweka emoji ya love. Kwa sababu kwamba binti Suraya, Suraya akasema ndomie. Huyu anasema uongo bwana, lazima una watu wengi wewe.